Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Siku ya jana niliweza kuwapatia story kuhusiana na Mange Kimambi, Niffer pamoja na aliyekuwa mume wake Niffer. Tunasema hivyo kwa sababu tayari asivyo ameshaachana. Niffer pamoja na aliyekuwa mume wake ambaye ni OG Phone and Accessories. Unaona bwana. Sasa wameachana na hapa huyu OG aliweza kufanyiwa interview na Mange na akafunguka vitu vingi sana kuhusiana na Niffer. Lakini pia akafunguka vitu vingi sana, kitu gani ambacho kilifanya mpaka yeye pamoja na Niffer wakaachana, ambapo watu wengi wakaanza kumlaumu OG na kuona kwamba jamaa ni kama amesahau fadhila ambazo alifanyiwa na Niffer, kwamba watu wengi walikuwa hawamfahamu, japo alikuwa kuna watu baadhi walikuwa wanamfahamu, lakini watu wanasema watu wengi walikuwa hawamfahamu wakaja kumfahamu huyu OG kupitia Niffer. Unaona bwana kwamba Niffer ndo akampeleka mjini akapata wateja wengi wapya, lakini leo hii wameachana na Niffer. OG ameanza kufunguka na kuanza kumtafutia ubaya Niffer kwa Mange Kimambi. Sasa baada ya Mange kuwa ameleta ile taarifa, Niffer kwenye ile posti ambayo Mange Kimambi aliweza kuposti kwamba OG kafunguka vitu vingi kuhusiana na Niffer, na akasema wale wasiokuwa na app wajitundike wauawe kwa sababu amefunguka balaa mpaka na ushahidi katoa. Sasa Niffer kwenye ile posti ya Mange Kimambi, Niffer akaja akalaiki pale kwenye ile posti, alafu pia nikakuletea pia na video ambazo Niffer aliweza kuposti baada ya Mange Kimambi bwana kuwa ameposti hiyo habari kwamba OG kafunguka na ametoa vitu vingi kuhusiana na Niffer. Sasa watu wakaanza kusema kwamba sasa kama Niffer kalaiki kwenye hiyo posti ambapo huyu hapa anasema kwamba OG usisahau fadhila za Niffer, anasema ni kubwa kuliko pesa ulioipata hapo kwa Mange Kimambi. Unaona bwana, ambapo huyu hapo mwingine pia akaja akasema kama kweli kafunguka vyeo vyote, kama kweli kafunguka vyeo vyake vyote nimemvua, sababu hata yeye kuna sehemu mbalimbali alimpitisha Niffer akaambiwa kaiba mume wa mtu. Unaona bwana kwamba huyu hapa anasema kama kweli OG kafunguka, manake nimemvua vyeo vyote, kwa sababu hata yeye kuna sehemu mbalimbali alimpitisha Niffer akaambiwa kaiba mume wa mtu, wai wasiachane kwa amani. Anasema shemu, umetuangusha sana, watu hawaachani hivyo. Halafu dawa yake Niffer hamna kumjibu, mwache atiririke atatalike mpaka basi. Huyu akaja akasema kwamba mbaya sana hiyo, kwa sababu kwamba anasemaje? Anasema nimeona Niffer kalaiki kwenye hii posti, manake ni kwamba Niffer yuko safi na yuko fiti kwa yote ambayo yanaendelea. Huyu akaja akasema yani dada Mange inabidi dada Mange inabidi okay, hawa ni watu ambao wanataka kulipia ma-app. Yakaja akasema mapenzi ni upumbavu aisee. Hawa si walifunga hadi kufuli hadi vikufuli vya mapenzi yao Dubai. Yeah, so watu wanasema mapenzi ni ujinga, mapenzi ni upumbavu. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje? Anasema kwamba afu jana nimewaza kwa sauti kuhusu huyu kaka. Anasema ila not fair at all. Kwa nini hana kifua naye? Unaona bwana. Huyu akaja akasema kwamba King'asti kifua anakitoa wapi? Yeye mwenyewe kujikaza na njaa anashindwa. Anaamua kudangia wenye hela ndo ataweza kujihifadhi, ataweza kuhifadhi vitu vingine. Wanamwambia OG kwamba kama yeye tu mwenyewe ameshindwa kuvumilia njaa, kaamua kudangia wanawake wenye pesa, yeye ataweza kuhifadhi vitu vingine. Huyu akaja akasema pia kwamba hivi kwa nini hamtaki kuuza vitu mlivyonavyo ndani? Okay. Akaja akasema wadogo zangu hawa wanaume wa mjini hawana jema kabisa. Anasema Niffer alifanya vitu vingi sana kwa huyu jamaa, lakini ona malipo yake leo. Huyu akaja akasema pia kwamba du, kumeanza kuchangamka. Kwa sasa kwamba mbona kama kuna matukio mengi ya wengi hapa mjini kama kina Hamisa Mobetto, mbona yenyewe huyatoi au unamuonea tu binti wa watu mchapakazi?
Yakaja akasema nikikumbuka kipindi kile alivyojinadi kwa video, mume wangu, mume wangu, nikupikia nini mume wangu. Jamani, watu tuwe tunapokea ushauri. Wengi walimwambia acha hayo masifa mitandaoni. Sio kila mtu anapenda kuona unapendwa. Akaona sie hatujui kupendwa na hatupendwi vizuri. Yakaja akasema kiukweli tunachanganyikiwa siku ya 10. Okay. Yakaja akasema pia kwamba kuna raha kujifunza hapo. Anasema japo sijui kaongea nini huyo kaka, ila wanaume wa Tanzania tunapenda sana ndoa. Anasema ila wanawake okay, wa Tanzania tunapenda sana ndoa. Yaani ukisikia kuolewa hujiulizi hata dakika mbili. Yakaja akasema na pia wanawake wenye vipato vikubwa kuliko wanaume zao wanawadharau sana wanaume zao. Yaani wanataka kuendesha tu kama wanataka kutuendesha tu kama magari mabuvu. Cause anakupita kipato. Anasema kila mtu hapendi kuvumilia hii dharau. Yakaja akasema kwamba ndio maana mimi hii kapo sikuielewa kuanzia mwanzo. Nilijua kabisa haiwezi kufika mbali. Kwa sababu kwamba yani kumbe Niffer ni mwizi hivi. Yakaja akasema pia kwamba hatimaye kifua kimetoboka. Yakaja akasema wacha nijitundike alo. Yakaja akasema ila watu mpo faster kweli kweli. Baada ya kusikia habari ya Niffer. Yakaja akasema kwamba yani kila nikitaka kulipia app nashindwa. Okay. Yakaja akasema pia kwamba umbea wa Niffer ungelikuwa unautoa bure tu dada yangu. Yakaja akasema kwamba jamani, akafanyaje tena dada yetu wa mkoa? Yakaja akasema kwamba dada wa taifa tuache kwanza, tupo na maguma. Ndo habari yao.
The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. We laugh so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be, we're gonna be two hearts running wild. The moonlight, the summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. We're gonna be, we're gonna be two hearts running wild.